Eleza kuhusiana na tetemeko la ardhi lenye ukubwa wa kipimo cha Richter 5.9 ambalo limetokea katika mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro, Arusha, Kilimanjaro pamoja na Mara. Na nikaeleza kwamba watazamaji tutaungana na Dr. Elisante Mshiru ambaye ni mjiolojia kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuweza kufahamu kuhusu hili. Dokta, karibu sana, kama unatusikia pengine tueleze kuhusiana na tetemeko hili.
Asante sana. Ni kweli tetemeko hili limetokea muda wa kama nusu saa hadi dakika 40 zilizopita, around saa 2 na dakika 13, na limetokea kusini mashariki mwa Dar es Salaam kama kilomita 83 hivi. Kwa ukiangalia ni kama limetokea maeneo ya baharini, ingawa bado tunaendelea kutafuta data zinazostahili ili kuliloketi kwa haraka. Na ni tetemeko kubwa ukilinganisha, unaweza ukasema nguvu yake ni sawa na lile lililotokea Kagera, nadhani ilikuwa mwaka 2016 kama sikosei.
Dokta, pengine tunaweza tukafahamu chanzo cha tetemeko hili kwa sababu tunajua ni nadra sana kwa nchi yetu kusikia matukio kama hayo.
Ndio. Ya, matetemeko ni nguvu, inatokana na nguvu za asili. Ni miamba mikubwa iliyoko chini ya uso wa dunia ambayo inasigana, na kuna wakati inafikia sasa zile nguvu za ukinzani zinazidiana, kwa hiyo inakuwa kama hii miamba inashtuka, ni kama unavunja kitu hivi. Na sisi tunaoishi juu ya uso wa dunia sasa tunasikia, tunahisi ile mitetemo ambayo kwa namna moja au nyingine mara nyingi inakuwa na nguvu ambayo inaweza ikaharibu miundombinu yetu na saa nyingine bahati mbaya ikasababisha vifo. Sasa kama ni kweli itakuwa ni ndani ya bahari, ni tahadhari ndogo tu watu wachukue kwamba wanaovua upande wa baharini basi wawe waangalifu, kwa sababu yanaweza yakatokea mawimbi yakawasumbua, na ikiwezekana hata sisi tulioko nchi kavu kama ulivyoona limesikika sehemu mbalimbali, Arusha, Morogoro, Moshi. Kwa hiyo tuwe waangalifu, na tahadhari kubwa ni kwamba kwa sababu baada ya tetemeko kubwa huwa yanafuata madogo madogo, yanaweza yakawa yanatikisa baadhi ya vitu ambavyo viko loose vikatuangukia. Kwa hiyo kama uko karibu na mlango, kimbia nje, kaa sehemu ya wazi.
Dokta, pengine mwananchi nini afanye sasa?
Ndio.
Dokta, pengine hapo kwa kusisitiza zaidi, nini afanye mtu pindi inapotokea mtetemeko? Kwa sababu umetueleza hili ni kubwa, huenda yakaja mengine madogo. Nini mwananchi anatakiwa kufanya pindi anapoona hali kama hiyo?
Kama uko ndani au uko karibu na mlango wa kutoka nje, kaa kwenye engo ya ukuta, mahali ambapo kuta mbili zinakutana. Mara nyingi ukuta kama hauko imara sana unadondoka. Kwa hiyo usikudondokee, kwa sababu vitu vinavyosababisha madhara kwa binadamu ni vile ambavyo vinadondoka, ambavyo tunaishi navyo ndani, ikiwemo vile vile ukuta wa nyumba. Lakini kama unaweza kutoka nje ndani ya sekunde chache, basi toka nje na ukae sehemu ya wazi. Kama huwezi kabisa hata kusogelea pembe ya ukuta, basi kaa chini ya meza ambayo ni nzito au ngumu, ambayo ikidondokewa inaweza ikakuzuia usipate madhara. Ndio.
Dokta, si tukushukuru sana kwa kuweza kutubainishia hayo na kuweza kumsaidia Mtanzania kuweza kuchukua tahadhari.
Asante sana, nashukuru.
Na mtazamaji, ni Dr. Elisante Mshiru, mjiolojia kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tukizungumza naye kuhusiana na tetemeko hilo ambalo limeikumba mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro, Arusha, Kilimanjaro pamoja na Mara lenye kipimo cha Richter 5.9.